Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
3, 2, 1. Madereva wa magari madogo na pikipiki za biashara maarufu kama bodaboda mkoa wa Morogoro wametakiwa kuwa na uvumilivu wa kutosha na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kutokea na kusababisha madhara ikiwemo vifo na uharibifu wa vyombo hivyo. Akizungumza na madereva hao Bwalo la Umwema, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro RTO Michael Stephen amesema kuwa uvumilivu ni silaha ya kuepuka ajali pamoja na kufuata sheria za usalama barabarani. Mkuu huyo wa kikosi cha usalama barabarani amewafunda madereva hao wakati wa mafunzo ya sheria za usalama barabarani yaliyoandaliwa na chuo cha udereva cha Wide Institute of Driving Manispaa ya Morogoro.
Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe wavumilivu tunapokuwa tunaona alama na ishara zote ambazo ziko barabarani zinatutaka tuwe wavumilivu. Kwa hiyo ni lazima hiyo kitu kwa dereva yoyote ambaye kweli anataka aishi salama na watumiaji wote, ni lazima uwe mvumilivu zaidi. Hata kuna mambo mengine ambayo kwamba dereva ana uwezo wa kujihami pale ambapo tu anapokuwa mvumilivu katika kutumia barabara katika usahihi, kwa sababu kuna mtu mwingine kuja upande wako, lakini na wewe kama hutakuwa mvumilivu kwamba huyu mtu kwa nini anakuja katika upande wangu, niwe mvumilivu, nisubiri, nisimame, aidha nikwepe katika upande wa pili, kwa namna ya kuona tu kwamba ili muweze kupishana salama. Kwa hiyo hayo yote tukiyafanya sisi kama madereva kuwa na uvumilivu wa kutosha barabarani, tutakuwa salama kwa watumiaji wote barabarani.
Mwenyekiti wa Umoja wa Madereva wa Pikipiki za Biashara Manispaa ya Morogoro Justin Mkoba amesema mafunzo hayo yanashiriki zaidi ya madereva wa magari madogo na pikipiki za biashara zaidi ya watu 600 ambapo watapata mafunzo hayo kwa siku 7.
Kwenye zoezi hili tunao mkutano mkubwa na wote uliowaona hapo ni wakufunzi wa bodaboda. Tumefanya hivi kwa lengo la kuzuia ajali kama sio kumaliza kabisa. Lakini kwa uhakika ulivyoona tunao bodaboda zaidi ya 600 hapa wako kwenye mafunzo na kuwaeleza mikakati iliyokuwepo ndani ya jeshi la polisi. Na kama kawaida wameelewa, na nadhani mpaka sasa utii wa sheria bila shuruti, waliofika katika mafunzo haya watakuwa wako salama. Hapa mambo yanayofundishwa ni kuflash, kujifunza usalama barabarani, kuzijua alama, kuendesha kwa kujihami, yani udereva wa kujihami. Baada ya hapo kuna vyeti vinatoka, ambapo vyeti hivyo ni vya aina mbili, kwa sababu kwenye mkusanyiko huu tumeunganisha watu wa magari madogo na tumeunganisha na bodaboda. Mafunzo haya yoyote anajifunza bure. Ni mtu yoyote tunasema haje ajifunze bure, apate elimu bure, na ndio malengo yetu.
Kwa upande wa mkufunzi na mkuu wa chuo cha Wide Institute of Driving Morogoro, Faustina Martina, amesema mafunzo hayo wameshirikiana na ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ili madereva hao wengi kupatiwa sheria mbalimbali za usalama barabarani. Insert Faustino.
Kwa kushirikiana na ofisi ya RTO tukitoa mafunzo haya kwa waendesha pikipiki mkoa wa Morogoro. Kama unavyoona, hizi ni pikipiki za washiriki ambao wamejitokeza kuja kupata mafunzo haya. Kwa hakika utakuja kuona kwamba kweli Morogoro tulikuwa na changamoto kubwa ya madereva wengi kutumia vyombo vya moto hivi bila kuwa na elimu stahiki. Wote hawa asilimia 99 hawana leseni za udereva. Hivyo kwa mafunzo haya tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni msaada mkubwa kwa wao kupata elimu na hatimaye kuweza kutambua matumizi sahihi ya barabara, ikiwemo kutambua umuhimu wa kuvaa helmet, kutokubeba mishkaki na hasa kwenda mwendo wa taratibu hasa maeneo ya hapa mjini. Vile vile tunawasaidia kuweza kuwapeleka TRA, kuwaunganisha na serikali yao wakate leseni kwa masharti nafuu kama sheria zinavyoelekeza. Kwa wamefanya operation, lakini kweli imewasaidia vijana, maana vijana wamejitokeza kuhudhuria mafunzo haya.